The main scripture ni Wafilipi mlango wake ni wa pili mstari wa 5, na nimetumia nakala ya King James Version ili ikalete maana yenye ninahitaji vizuri. Kwa hivyo utapata kwamba labda unasoma nakala nyingine ambayo italete neno tofauti, lakini katika nakala yangu ya King James Version Biblia inasema ya kwamba let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Hallelujah. Nisaidie mtu mahali pale tunapoongea juu ya communion. Communion utapata ya kwamba ina maana mbili. Kuna communion ambayo inamaanisha sacrament. Na ndio sababu huwa mnasikia kwamba wakati mwingine nasikia mchungaji ametangaza next Sunday we are going to have a holy communion. Praise the name of the living God. Kwa unapata ya kwamba it is the sacrament ambayo watu hutumia. It is also called communion. Na wakati unaandika hiyo communion, it is a noun. Haleluya. Kwa Kiswahili wanasema nomino. Ni neno ambalo ni jina la kitu. Alafu kuna communion ambayo inamaanisha ile hali ya kuwa na mawazo sawa, having the same mind and spirit. Praise the name of the living God. Tunaweza sema kwa wale ambao wanaelewa Kiingereza kidogo, this communion here which is written with a small c, it is an adjective for my teachers. Praise the name of the living God. Kwa sababu inaelezea ni ile hali ya kuwa na mawazo sawa na roho moja. This communion is conjoined, ama it is derived from two words, so it's made up of two words. Praise the name of the living God. Kwa wale ambao labda Mungu akiwajalia, tuko labda na vijana wako kwenye shule ya upili, baada ya hapo utaenda kusoma kuna hili kozi ambayo inaitwa Community Development. Praise the name of the living God. Utapatana na hii definition katika zile modules za kwanza ambayo neno community limeunganika na maneno mawili, ambapo unapata ya kwamba kuna common halafu kuna unity. Praise the name of the living God. So unapata ya kwamba community ni kitu ambacho watu wanaunganishwa na kitu ambacho kina resemble. Kwa mfano, they have the same market. They have the same place where they take water. Bwana asifiwe. They have something in common. That's what we call a community. Pastor, umeenda nje ya topic. Wacha tuachane na hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Now we come to the word communion. Now communion inatokana na haya maneno mawili ambayo ni common, ile common halafu union. Praise the name of the living God. Common na union. Ama naweza sema common na unite. Jina la Bwana lipewe sifa. United in what? In the same spirit, in the same mindset. Sijui kama ninawasiliana na mtu. Yaani vitu vimeunganika kimawazo. Na ndio hapa Paulo anasema iweni na mawazo yale yale kama yaliyokuwa ndani ya Kristo. And this is what we call communion with Jesus Christ. Sijui kama ninawasiliana na mtu. Ile hali ya kuwa na mawazo ambayo yako yalikuwa pamoja na Yesu Kristo, tuweze kuwa na ile mindset ambaye Yesu mwenyewe aliweza kuwa nayo. Haleluya. And I want you to understand from the word go, kuanzia wakati wa kuumbwa kwa dunia, Mungu alikusudia mwanadamu awe na mawazo kama yake, mwanadamu akaweze kuwa na nia kama zake, mwanadamu akaweze kuwa na mtazamo kama wake. Haleluya. Alikuwa nendekana katika yawele. Haleluya. Omukusu wabulile. Praise the name of the living God. Najua ninaona watu wananitazama ni kama pastor unaongea vitu gani? Haleluya. Tunakuwa na mawazo kama ya Mungu, na ndio Sasa wewe kwa sababu una mawazo kama mimi, wewe patiana hivi vitu majina. Akaangalia naamini ya kwamba ni kama ilikuwa inapita mbele yake, anasema hii ni chura, hii ni ndovu, hii ni chokoni. Praise the name of the living God. Hiyo haikusemwa na Mungu mwenyewe, lakini ni mwanadamu aliyepewa uwezo, kwa sababu Mungu alihitaji awe na mawazo kama yake. Communion with God. Praise the name of the living God. Lakini mwanadamu kwa sababu ya ubaradhuli wake, kwa sababu ya utundu wake, kwa sababu ya tamaa na kutotii, akakosa kutii, akaondoka ndani ya yale mawazo ya Mungu, wakahitilafiana. Hallelujah. But it's still calling us. The Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 5 and verse 18 that God was reconciling us in him through Jesus Christ. When he put Jesus Christ on the cross, alikuwa anatuunganisha, anaturejesha tukaungane tena na Mwenyezi Mungu, tukaanze kuwa na nia kama zake. And that's why the Bible says that when Jesus Christ comes, na wale ambao watakuwa wamemtii wataweza kuweza kutawala pamoja na yeye. Hamuwezi tawala na mtu ambao mawazo yenu yanahitilafiana. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wale ambao wanaelewa mambo ya current affairs kidogo, mtakumbuka wakati wa enzi za serikali yetu ambayo ilikuwa inaitwa serikali za nusu ya nusu mkate, mambo yalifika mahali yakawa magumu, hata serikali ambayo imepita. Praise the name of the living God. I am giving this example because it is in the public domain. Everybody knows that ilikuwa ni vigumu kuongoza kwa sababu kiongozi anafikiria mawazo mengine na naibu wake anafikiria mambo mengine. Sio kama niwasiliana na mtu. Kwa hivyo ndio tutawale na Mungu, lazima mawazo yetu yawe pamoja. Haleluya. Na ni nini ambacho tunahitaji ndio mawazo yetu kama tukaweze kuwa na ushirika huu pamoja na Mungu? In order for us to have this communion with Christ Jesus, what are we to consider? We need to consider the following. Lazima tuzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, we need to spend time with him through prayer and reading of his word. Lazima tuweze kuwa na mawazo sawa na yeye, lazima tuweze kuwa na wakati na muda na yeye kupitia kwa maombi pamoja na kusoma na hata kutafakari neno lake. Jina la Bwana lipewe sifa. Nitakupatia kitabu ambacho tutaenda kujisomea ambacho kinatilia tu mkazo neno hilo, kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9 hadi 11. Zaburi 119 mstari wa 9 hadi 11, ambapo Daudi anauliza ni jinsi gani kijana ataifanya sawa njia zake, na anasema ya kwamba ni kuweza kuzishika amri za Mwenyezi Mungu. Alafu mstari ule wa mwisho anasema ya kwamba ndani yangu nimeiweka neno la, kama ndani ya moyo wangu nimeiweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Praise the name of the living God. Kwa hivyo unapata ya kwamba yale maneno ambayo kama umeweka neno la Mungu ndani yako, utaliweka namna gani? When you read the Bible, you internalize. Huh? You can also have another scripture. We can take up another scripture in the book of Psalms chapter 1 and verse 3 to 4. Kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza. Naomba Mungu atujalie na ile screen so that wakati nataja hii vitabu na vinaonekana turudi tena kutupoteza wakati. Sema amen. Praise the name of the living God. So unajua wakati mwingine huwa ninataja hivi, lakini nikitaja mtu akiona na anaweka tiki. Praise the name of the living God. Kwa hiyo nasema ya kwamba utapata ya kwamba mtumishi wa Mungu Daudi akasema ya kwamba neno lako nalitafakari mchana na usiku. Kwa sababu gani? Hata utapata wapendwa, somebody dreams with what he has done during the day. Hallelujah. Si kama mshawahi watoto wale ambao tumelea watoto, mtoto amecheza alafu usiku hata amelala pale kwa kiti. Anaenda, ah, wewe Juni, Juni niwache. Si kama ninaongea na watu. Praise the name of the living God. Ama hivi vitu inatendeka na watoto wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nini anaita Joni na amelala? Ni kwa sababu ameshinda na Joni. Praise the name of the living God. Ameshinda na Wanjiku na ataota akiwa na Wanjiku, maana amekuwa na Wanjiku.
Akiwa na Yesu. Praise the name of the living God. Aliyeshinda na majini ataota akiwa na majini, aliyeshinda na mababu ataota akiwa na mababu. Praise the name of the living God. Nimekuja nitangaze, hatutaota kuhusu mababu, tutaota kuhusu Yesu. Praise the name of the living God. We need to have spend time with God. Spend hata wakati uko kazini. I have seen people. Can you imagine? Unapata mtu ako pale kwenye biashara zake, lakini ameweka pale wimbo mwingine unaimba, labda umwambie ndio huyo pastor anakuja, halafu haya anabonyeza atoe haraka. Praise the name of the living God. Hallelujah. Vitu ambavyo hata ukiangalia playlist yake kwa simu utashangaa. Sasa hii waambie, okay, sasa hivi tupatiane ruhusa, wekeni ringtones zenu, simu zenu on, nipige simu. Utasikia tu mtu hapa honey, honey. Hallelujah. Na ni mtu anaenda kanisa, ni mtu anaimba kwaya, ni mtu anasimama hapa mbele. Kuanzia leo badilisha mawazo, kuanzia leo Mungu akutakase, kuanzia leo simu yako iokoke, kuanzia leo TV yako iokoke. May you receive the grace of change in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Wapendwa, unatafakari juu ya nini? Haleluya. Walineka, by the way, kuna mtu nimekutana naye jana mahali nilienda na akaniambia, "Pastor, I know you. You blesses me through the Facebook page. Praise the name of the living God. Ninakufuatilia, Pastor." Haleluya. Lakini kuna mtu niko naye hapa, lakini hata ako na kwa WhatsApp, ako Facebook page unapata amelike Nadia Mukami, amelike yule mwingine wa Tanzania, wao wanamuita nani huko? Anaitwa nani? Praise the name of the living God. Watu wa Mitume wameokoka, hawa hawajui. Jipigieni makofi. Bwana asifiwe. Lakini nini ya pastor hajailike. Hata ukienda kwa YouTube ya pastor haja subscribe, lakini amesubscribe ya Akothee, the president of single mothers in Kenya. Amesubscribe YouTube yake, amesubscribe YouTube ya Bahati. Bado tuko pamoja. Praise the name of the living God. Ni nini ambacho unatafakari juu yake? Whom do you spend your time with? And the Bible says in the book of Amos chapter number 3 and verse 3, kitabu cha Amosi mlango wa 3 mstari wa 3, ya kwamba wawili hawawezi wakatembea pamoja mpaka wawe wamekubaliana. Wapendwa, when you see two people coming together, they walk together, lazima kuna kitu wanashirikiana. Jina la Bwana libarikiwe. They must have something in common. Jina la Bwana libarikiwe. Hawezi wakatembea pamoja kama hawajakubaliana. Lazima kuwe na kitu ambacho kuna wengine ni moshenemets. Praise the Lord living God. Moshenemets yani ni wale vile ambavyo tunasema schoolmates. Bwana asifiwe. Yaani watu ambao wanashirikiana katika akitaka apate habari za kijiji anajua dada fulani. Hani uko wapi? Praise the Lord living God. Hebu kidogo nikuja tuongee. Kuja unipe udaku. Bwana asifiwe. Akija pale kikombe cha chai kinatengenezwa. Wanaanza sasa kudondosha maneno. Moshenemet. Praise the name of the living God. Na kama wengine, kuna wengine ambao ni washerati, matendo yao ni sawa. Husband snatchers. Pastor, sasa unataja haya ni mambo yanatendeka. And we have even husband snatchers in church. Hebu angalia jirani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani nimesema kwa maneno mengine wenye hawakuelewa Kiingereza, kuna wamama ambao kazi yao ni kuvizia wanaume wa wenyewe na God. But I want to tell you, brethren, katika hii huduma kuna kanisa ambalo mahali fulani ati walikuwa wametengeneza kikundi cha kina mama. Mungu aniruhusu niseme tu ili na muichukulie vizuri. Mchungaji akija kwa lile kanisa, wao wanashirikiana, anamwambia wewe enda kwanza. Haleluya. So wamama wametengeneza routine. Ulienda ukafaulu, tena mwingine anatafuta njia, anaenda. Praise the name of the living God. So mchungaji ameanguka na anajua ni mama fulani, mama fulani, lakini wao wanaenda wanakutana na wanaelezana how was it. Mtu akasema ni ajabu, lakini ni kweli. Wacha niseme ukweli. Praise the name of the living God. Wewe ule rafiki ambaye uko naye mnashirikiana kwa mambo gani? Ni kwa nini fulani ni rafiki yako? Kuna mingine vile nimesema ni kwa sababu wewe unaniletea ugali na ndio amekufanya hauna marafiki, amekukosanisha na watu kwa sababu ya kutoanisha tu. Akitaka kitu fulani anajua utampelekea udaku, na nisaidie 500, kuna vile niko mbaya. Ananunua udaku, anakupatia pesa, wewe anatoa pesa kwako, umempa udaku. Brethren, I want to tell you, have communion with Jesus Christ. I am a pastor by calling. Not all pastors are my friends. Praise the name of the living God. Huwa ninawachagua kama maharagwe kutoka ndani ya mahindi. Vivyo hivyo wapendwa, katika mwaka wa 2024 kubali ukachague marafiki wako kama vile ambavyo unachagua mchele kabla uweze kupika. Kubali ukawachague kama vile ambavyo unachagua ndengu. Na kwanza ndengu ndiyo mbaya kabisa. Haleluya. Si kama wale ambao mnakula ndengu kwa wali ama ndengu kwa chapati. Ushaipata kale kandengu ambapo huwa kaivi. Wapendwa, wakati unakula sio ulikuwa umeenjoy chapo zako. Halafu unapika unakauma, appetite huwa inapotea. Kuna marafiki wapendwa ambao tuko nao, tunafika mahali wanapoingia kwa maisha yetu tunapoteza maana ya maisha. Kuanzia leo, Yesu, inua mkono wako, sema kuanzia leo nitachagua marafiki, nitabagua marafiki. Baba nisaidie. Amen. Praise the name of the living God. Mungu akusaidie ukaweze kujua ni watu wa aina gani unakaa na wao. Number 2, so that you may have communion with Christ, spend time with him. Alafu jambo lingine pale, unajua nimesema prayer and the word of God. Kwa hiyo pia maombi, tenga muda wa maombi, kuwa na wakati na Mungu katika maombi. Jambo la pili, be spiritually transformed. Be spiritually transformed. Romans 12 verse 1 and 2. Warumi 12 mstari wa kwanza hadi 2. Warumi 12 mstari wa kwanza hadi 2. The Bible says that I beseech you by the mercies of God, present your bodies as living sacrifice, that it may be that is a worship that is pleasing before God. Alafu mstari wa pili unasema ya kwamba that don't be conformed to the patterns of this world. Nakala zingine za Kiingereza zinasema hivyo, ama nakala zingine zinasema ya kwamba to the things of this world. Lakini nasema kwamba ile nakala ambayo naitumia, don't be conformed to the patterns of this world, but be transformed by the renewal of your mind. Bwana asifiwe. Mkaweze kufanywa upya, msifuatishe namna ya dunia hii, lakini mkaweze kufanywa upya kwa kugeuzwa akili yenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, watu wengine lazima mawazo yetu, sababu unapata kwamba ndio tuliokoka tukaja kanisani, lakini mawazo yetu bado ni ya kidunia. Praise the name of the living God. Na ndio sababu unapata kuna watu kanisani tukiweka mziki wa Yesu unapata mtu chini kwa chini, chini kwa chini, mpaka sasa mtu ana Praise the name of the living God. Alikuja kanisani lakini mawazo yake bado ni ya disco. Hapo umenikasirikia. Praise the name of the living God. Lakini ukweli Na tunaambia kwamba Mungu anaketi ndani ya sifa za wana wa Israeli, lakini kuna wengine shetani hutake advantage when people are dancing, unapata kabisa hii ni disco matanga. Haleluya! Disco matanga ambayo imepakwa anointing, ni mwili tu, hakuna maiti tu ndio hakuna hapo, lakini ukiangalia hii ni disco matanga. Praise the name of the living God. Si kama ushaiona kuna wapendwa fulani, na siwezi kuwataja, kuna wapendwa fulani ambao jamaa anagonga ngoma mpaka analala chini, halafu mwenye kupiga kale kadogo mdili mdili, halafu mama unapata akutuza hapa Praise the Lord. Yani halafu haleluya haleluya, Yesu Yesu, na unapata wengine sikia sikia, hapana. Bwana asifiwe. Hiyo ni roho ya mapepo. Bwana asifiwe. Hapo unatoka Bwana anasema jamani, kanisa leo ni shika. Shika vitu gani? Kama ni kucheza na shetani anacheza sana, wala si pesa, sio njia ya mbingu, nakwambia. Kama ni kuimba na shetani anaimba sana, wala kuimba sio njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mtakatifu, tumsifu kitakatifu, tumchezee kitakatifu, tunene kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pana siku yaja tutatoa hesabu, tutatoa hesabu wapendwa. Wakati mwingine ukiona watu wana, usiseme tu sasa hapa roho ameshuka. Wakati mwingine ni mapepo ya kiroho yameshuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu ana utaratibu. Na ndio sababu sipendi mambo mengine ya udini. Haya, kuja. Alafu unapata wale watu wa udini. Unajua mama director lazima akuwe anajua nyimbo za Injili. Mama director, tupatie nyimbo mbili. Karibisha mbenaji. Twende mbele za Bwana. Oh, nadhani bado mnanipenda. Praise the name of the living God. Lazima tukatae leo, turudi kwa Bwana, tumsifu kitakatifu, tumwabudu kitakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Do not be conformed to the patterns of this world, but be transformed. Be transformed. Paulo alikuwa muuaji sana. Alikuwa anaua watu kama mamilioni ya watu. Ilipofika mahali Mungu akaona, Yesu akakutana naye akienda Damascus. Akamwita Saul, Saul, mbona unanitesa? Tunaambiwa kwamba kwa sababu ya mwangaza ulioangazwa mahali pale, Paulo alipigwa na upofu. Alipopigwa na upofu alikaa siku 3. Ukisomea kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 9. Acts of the Apostles chapter number 9 and verse 9. The Bible says, and Saul remained for 3 days when blind. He was not seeing anything. And he did not eat anything. Theologians are saying in the 3 days there was a lot of spiritual work that was happening in his mind and soul and spirit. Kuna mambo makubwa yaliyokuwa yanatendeka katika siku 3 ambazo Paulo hakuwa anaona dunia. Haleluya. Kulikuwa kunatokea mabadiliko, wanamuondoa ile, maana amemwaga damu ya watu, yeye anaona visu, anaona kuchinja, lakini akatolewa macho ya kawaida kiroho na akakaa siku 3. There was a transformation taking place in his mind. Praise the name of the living God. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana utapata Yohana baada ya kuangushwa katika kisiwa cha Patmos, tunaambiwa kwamba alitolewa macho, his eyes were gouged out. Na hapo sasa ndio akaona sana. Ukiangalia hicho kitabu mara nyingi wanasema kwamba nikaona. Katika kitabu cha hicho cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 anasema kwamba nikaona mbingu mpya, Yerusalemu mpya. Anaona na nini? Macho yametolewa. Kuna macho ya kiroho sasa ambaye alikuwa anayatumia. Si kama nimewasiliana na mtu. Praise the name of the living God. Si Mungu transform our minds. Kuna watu wapendwa, kuna ukoo tumetoka naye.
Mtu ukitaka kujua huyu mtu hajaokoka vizuri, hebu kanyaga guu lake, kanyaga dole lake. You have just not stepped on that person. On the knee on that person's life. Lakini ukikanyaga, huwa wanasema kwamba chunga leni yako tu. Ndiye atakwambia, hey, unajua mimi ni Muhaya. Unajua mimi ni Mshuka. Mimi ni Mtiriki. Praise the name of the living God. Mimi ni Munyala wa Ndombi, tena naongezea wa Ndombi. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo yanatokana na ukoo, lazima ufanyiwe transformation. Praise the name of the living God. Ndio sababu nawaambia wengine wetu kama sisi, babangu alikuwa Mtiriki. Watiriki ni wale watu ambao walikuwa na mko hapa, mko kwenye ile nini, mahali mmetairia, mvua inanyesha, around mvua inanyesha na pale hainyeshi. Wazee wameinua macho na wakasema hapa haitanyesha. Hao ni Watiriki. Praise the name of the living God. Wakikutana na wewe wakati wanatembeza watoto, wanakuambia jua halitatoka huko lianguke huko. Na inakuwa ni hivi. Hao ni Watiriki. Hiyo pastor wenu alitoka ndani. Na hii pastor was transformed. He not the pastor of the Tirikis. Kama nawasiliana na mtu mpendwa, lazima ukuwe transformed. Wengine wetu kama hatungekuwa transformed, hatungekuwa hapa. Ndio wengine wetu tunajivuta hata kufanya kazi ya Mungu kwa sababu bado mawazo yako Misri. Lutu aliambiwa kuja twende na Abrahamu, twende jamani, nimeambiwa Mungu anakuja kuangamiza Sodoma na Gomora, lakini kwa sababu mawazo ya Lutu hayakuwa transformed, bado anakumbuka wai mambo tuliyokuwa tunafanya Sodoma na Gomora. Praise the name of the living God. May God transform our hearts. May God transform our minds. Si Mungu abadilishe mawazo yetu. Si Mungu abadilishe nia zetu katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Kitabu cha Wagalatia 2 mlango wa 19 mstari wa 20. Galatians chapter number 2 and verse 19 to 20. Paul says, we were crucified with him, and all things that were of old were taken. So it is no longer me who is living, but Christ living is in me. Paulo huyu alibadilishwa akasema, sio mimi tena ninaishi, lakini ni Kristo anayeishi ndani yangu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo number 3 ndio inatulete kwa jambo ambalo nasema sacrifice for him. Lazima tujitoe kama dhabihu kwa sababu yake. Tukitaka tuweze kukuwa na ushirika na yeye, we need to conform or rather to sacrifice to him. Utarejelea kile kitabu cha Romans 12 verse 1 ambayo inasema present your bodies as living sacrifice. Alafu hiyo kitabu kile ambacho nimetaja cha Galatians 2 verse 19 and 20, sacrifice for him. Last one, change our focus. The last one, which is the fourth one, change our focus. Jambo la mwisho, tuweze kubadilisha mtazamo wetu. Waibrania 12 mstari wa kwanza hadi 2. Waibrania 12 mstari wa kwanza hadi 2. Biblia inaongelea kuhusu jinsi tumezungukwa na kusanyiko la mashahidi, na tuweze kuweka kila dhambi inayotuzinga, tukaweze kumtazama Mungu. Tukimtazama Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. So we need to change our focus. What are we focusing on? Praise the name of the living God. Some of us are focusing on our ancestral friends. Tunatazama, mshaiona mtu anafika mahali anasema hapana, sisi Watiriki huwa tufanye hivi, sisi wa Maragoli. Haleluya. Kuna mahali nimeenda matanga, niliitwa kwenda kuhubiri sehemu za Kaliwa, na mshiriki wa Kaliwa alikuwa amehubiri. So nilipofika, mmoja wa wachungaji akasema hapana, hii aliita kwa Kimaragoli, wala Maragoli labda wataelewa vizuri. Akasema kiduma ichi kikabura idabe kulondekana ni mima jito. Na ni mchungaji. Praise the name of the living God. Yaani mahali pale ile hadira ile watu wanakaa sema sisi The way, hata ukiangalia wale wazee wako hapa na wamama wakongwe, utapata hata kuzika wanapochimba kaburi, si kuna mahali kaburi la watu fulani linaangalia. Oh, si hatuelewi hivi vitu. Praise the name of the living God. So inafika mahali inabidi hata mtu si hata wakati sisi unajua tumefunzwa mambo na religion and tradition, na kuwa tunaambiwa ikifika ni mahali pa kuzika usiingie sana mchungaji, wacha watu wafanye mila yao. Na ndio sababu watu wanasema kabla hatujaenda kuzika, wazee malizeni maneno yenu. Utapata wazee wa hiyo jamii wanaenda pale kwenye mwili. Watu wa Mitume mnaelewa hii maneno kweli? Praise the name of the living God. So unapata kama mtu wa vile walikuwa wamemlaza hivi, wengine sasa wanageuza, na hata kwengine tulizika tukatoka, tukakumbuka kumbe, tukaambiwa, unajua vile mlitoka, walitoka wakavunja ile jeneza na wakamkalisha, ati sisi ni wafalme. Lakini hii sijui maneno ni kama linatendeka wapendwa, na ni lazima Mungu atransform, atutoe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tubadilike. Haleluya. Hata sijui watu wanakufa, hata wengine wanapotelea, wengine unapata mtu mzima, mtu mkubwa wa Kenya ati alikufia ng'ambo, alafu mtu anasema ati sijui kama ule kumwanda, ati walimwacha kwa barabara waende wamulete mpaka ati waende naye walikuja, twende tumemwacha na anatukujia usiku. Jamii Waengere, Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Haleluya. Wakati umefika, lazima tubadilike. Haleluya. Lazima tuondoke ndani ya mila zingine. Simame juu ya miguu zetu. Oh my God. May God help us.